Clouds Habari, na hizi hapa ni habari kimataifa. Watu 12 wameuawa baada ya watu wenye silaha kushambulia hoteli moja mjini Mandera, kaskazini mashariki mwa Kenya. Na Urusi imesema kwamba ndege zake za jeshi la SYRIA hazijafanya mashambulizi yeyote dhidi ya ngome za waasi mjini ALEPPO. Taarifa zaidi na kuja kwako na Mahija Zayumba.
Watu 12 wameuawa baada ya watu wenye silaha kushambulia hoteli moja mjini Mandera, kaskazini mashariki mwa Kenya. Msemaji wa serikali ya Kenya, Eric Kiraithe, amesema watu 6 wameokolewa kutoka kwenye hoteli hiyo ya Bisharo. Wanamgambo wanaoaminika kuwa ni wa kundi la Al-Shabaab walishambulia nyumba hiyo majira ya saa 9:30 usiku kwa kurusha mabomu kabla ya kuingia ndani na kuanza kuwafyatulia risasi waliokuwemo. Mji wa Mandera umekuwa ukishambuliwa mara kwa mara na wanamgambo wa Al-Shabaab na wamekuwa wakishambulia watu ambao si wa asili ya Kisomali. Na URUSI imesema ndege zake na za jeshi la SYRIA hazijafanya mashambulizi yoyote dhidi ya ngome za waasi mjini ALEPPO kwa siku 7 zilizopita, licha ya kwamba muda wa kusitisha mapigano ulimalizika Jumamosi jioni. Msemaji wa jeshi la URUSI, Igor Konashenkov, amesema ndege zao haziruki karibu na ALEPPO wala kufanya mashambulizi. Hata hivyo, shirika linalochunguza haki za binadamu nchini SYRIA lenye makao yake nchini Uingereza limesema mashambulizi ya anga yamefanywa katika wilaya ya Sheikh Said inayodhibitiwa na waasi. Kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya URUSI, njia 6 zilizotengwa kwa ajili ya raia wanaotaka kutoka katika maeneo yaliyozingirwa bado ziko wazi, na hapo jana wanawake na watoto wapatao 48 walizitumia kuondoka.